Hii ni habari njema takatifu kama ilivyoandikwa katika Luka sura 14 tangu mstari wake wa 25. Utukufu uwe nawe ee Bwana wetu. Luka 14:25. Na makutano makubwa walimfuata, akageuka akawaambia, kama mtu akikuja kwangu asipochukia baba yake na mama na mke na watoto na ndugu zake waume na wake, hata uzima wake pia, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani kwenu akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu bei kama ana vitu vya kumaliza kazi? Au ikiwa amekwisha kuweka misingi hawezi kumaliza, na watu wote wanaangalia, wanaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakuweza kumaliza. Na mfalme gani akikwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana naye anayekuja juu yake na watu 20,000? Kama sivyo, atatuma wajumbe kuomba salama, yule mfalme akiwa angali mbali. Vivyo kila mmoja wenu asipoacha vitu vyake vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni nzuri, lakini kama chumvi inaharibika, kitu gani kinaweza kurudisha utamu wake tena? Haifai tena kwa shamba wala kwa jalala, lakini watu wanaitupa. Hii mwenye masikio ya kusikia asikie. Hii ndiyo habari njema ya Kristo. Tunakusifu sana ee Kristo kwa habari njema yako hii takatifu. Tutaweza kuwa na maombi. Tuombe. Tunakutukuza ee Bwana Mungu wetu, Baba uliye mbinguni, wewe ambaye umeweza kutupa neema ya kufika hapa, umetupa neema ya kukusifu na kukutukuza. Tumekuabudu na kweli Bwana uendelee kuinuliwa, wewe ambaye ni Bwana aliye juu sana. Kweli Bwana, pokee sifa na utukufu, pokee heshima na shukurani zetu zote, wana wako ambao tumekaa hapa. Pia tumekuwa tayari kusikia neno lako, bali kujenga tena imani yetu na Ukristo wetu. Tuwezeshe kuelewa mapenzi yako kwetu, tuwezeshe kuyatendesha. Tunaomba hewa zote ambazo zinaweza kuzuiza kwamba tusipate faida katika mafundisho haya na katika ibada hii nzima, tunazikemea mbali nasi, tunaharibu nguvu na mamlaka yake yote katikati yetu, katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Simama nasi, tembea nasi kwa kipindi hiki. Tubariki Bwana tena, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunashukuru Mungu tena kwa muda huu ambao ametupa tuweze kuwa mbele ya uso wake kwa ajili ya neno lake, na tuliweza kusomewa somo letu la kwanza ndani ya kitabu cha Yeremia 29, na msomi ulianza kwa sura ya 4 na ukaenda mpaka ile kwa mstari wa 4 na ukaenda mpaka ule mstari wa 7. Alafu hapa tutaweza kusoma tena ile Yeremia, kitabu cha Yeremia 29, tutakamata tu mstari wa 7. Tafuteni salama kwa mji ule nilipowahamisha ninyi wafungwa, mkawaombee kwa Bwana, kwa maana katika salama yake mji huu ninyi mtapata salama. Tapata kusoma pia ndani ya Timotheo ya kwanza sura 2 mstari wake wa kwanza na wa pili. Timotheo ya kwanza sura 2 mstari wake wa kwanza na wa pili. Basi ninaonya mbele ya maneno yote kuomba na kusihi na kuombea na kushukuru kufanyike kwa ajili ya watu wote, kwa wafalme na kwa wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya kimya na salama katika utawa wote na upole. Kupitia maandiko haya ambayo tunaweza kuyasoma na ile ambayo tulisikia katika hata somo la pili ya Yakobo sura 5 mstari wa 15 na kuendelea, tunapenda kuzungumzia juu ya neno linalosema maombezi. Maombezi, intercession kwa Kifaransa. Ile ndiyo neno ambalo tunapenda kuizungumzia. Maombezi ni moja ya sehemu ya maombi.
Kwa sababu kunakuwa namna mbalimbali za ni moja ya namna ya maombi, kwa sababu kunakuwa namna mbalimbali ya maombi. Unajua kuna maombi ya kushukuru, maombi ya kutubu, maombi ya kusihi na kuna pia maombezi. Alafu maombezi tunapoizungumzia tutaona kwanza ni nini na tutaona kwa nini inafaa kuombea na tuombee nani. Ndio maneno matatu madogo madogo ambayo tutaweza kuyafikiria katika somo hili. Maombezi ni nini? Maombezi au intercession. Maombezi au intercession ni kuombea wengine. Kuomba ni kuomba kwa ajili yako. Unainua shida zako na mahitaji na probleme zako mbele ya Mungu. Lakini unapobeba mtu mwingine katika maombi yako, wala sio wewe, unapobeba shida za mwingine wala sio zako na unaziinulia Mungu, unafanya maombezi, una intercede, unaombea. Na maandiko yanatuonyesha kwamba pia wenyewe wa Kristo tuko na waombezi. Natuonyesha jinsi Roho Mtakatifu anatuombea. Basi nasema il intercède pour nous, anatuombea. Yesu pia akikaa kwa mkono wa Mungu anatuombea. Hivi na sisi tunapewa jukumu la kuombea. Maandiko ambayo tuliyasoma hapa yalisema, ninaonya mbele ya maneno yote kuomba na kusihi na kuombea ufanyike kwa ajili ya watu wote, kwa wafalme na kwa wote wenye mamlaka. Alafu ile ni maana. Neno la pili nilisema tutaona kwa nini tunahitaji kuombea. Kwa nini tunahitaji kuintercede? Yaani kwa nini hatuhitaji kubaki kwa hatua ya kubeba maprobleme zetu mbele ya Mungu, lakini tunapaswa kutoka kwa hatua ile kwa kuanza kuwabeba wengine mbele ya Mungu, kwa kuweza kuwachukua wengine mbele ya Mungu zaidi yetu. Kwa nini? Kitu cha kwanza tunakiona mahali ambapo tumesoma hapa ndani ya sababu ya kwanza tunaiona hapa ndani ya sura ya pili ya ndani ya mstari wa pili wa sura ya pili ya Timotheo ya kwanza. Timotheo ya kwanza 2:2. Alisema kuombea kufanyike kwa ajili ya watu wote, kwa wafalme na kwa wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya kimya na salama. Alafu sababu ya kwanza ya kuombea ni kwa sababu salama yetu inatokana na salama ya wengine. Pia salama yetu inatokana na salama ya mahali tunapokuwa. Hata ile tuliweza kuisoma ndani ya Yeremia kwenye tulikuwa tumesoma, nasema katika mji ule ambao muko, ninaomba muombee ili katika salama yake nanyi mupate kuwa salama. Alipenda kuonesha kwamba kama hawaombee ule mji, wao wenyewe hawatakuwa ndani ya salama. Maana mji mwenye kwenye unaishi kama hakuna salama, na wewe hauwezi kuwa na salama. Hivi ukijiombea tu, Mungu nipe salama, Mungu nipe salama, na unakatala kuombea salama ya mahali unapokuwa, ujue hautapata ile salama. Unahitaji kujiombea salama, lakini na kuombea wengine wote wanaokuzunguka salama, na nafasi ambazo unakuwa unapaswa kuziombea salama. Alafu wao wakiwa katika salama na mahali unapokuwa kukiwa salama, nao utakuwa ndani ya salama. Katika nyumba yako hauwezi kuwa katika furaha na hauwezi kuwa katika salama wakati mtoto yako yuko anaugua. Hivi unaweza kuwa umejiombea wewe, lakini mtoto yuko anaugua, hautakuwa ndani ya salama. Mume au mke wako yuko anaugua, hautakuwa ndani ya salama. Kama jirani zako wako ndani ya shida, na wewe hautatulia. Kama jirani zako tuseme jirani yako anagonjwa usiku, watakia kukulamusha na wewe hautalala, kwa sababu salama yako ina depend na salama ya mtu mwingine. Kama kilio inakuwa mkartie yako, watu wanakufa, na wewe yako itasimama. Hivi hata kama ulikuwa unajiombea wewe na unaacha kuwaombea wale ukingo, wakati watakosa ukingo na wao utaukosa. Kama mabandia wanaingia kwa jirani yako, wao ulijiombea usiku, Mungu tukinge kwa hatari zote, mabandia wote wakatilie mbali nasi, wewe ulijiombea vizuri. Na mabandia wanaingia kwa voisin, yeye hawakuombea yeye. Eske na wewe utapata salama? Sababu atapiga kuna wewe unapata matatizo.
Visalama ya mtu na dépendre na salama ya kwenye iko. Salama yenye iko mjamaa yako utaacha. Kama unabarikiwa peke yako kwenye unaishi, utapata magumu. Lakini kama wote wanakuzunguka wanabarikiwa, na wewe utakuwa salama ndani ya baraka zako. Kama katika jamaa yako unainuliwa peke yako na wengine hawainuliwi, utapata shida. Hivi salama yetu inatokana na salama ya kwenye tuko na salama ya wenye tuko nao. Hivi maandiko katuonye kasema tunahitaji kuombea miji kwenye tunaishi. Tunahitaji kuombea watu wote. Ndio yenye Timotheo, na kuombea kufanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka. Kama wafalme, ninazoea kuambia watu kwamba tunahitaji kuombea sana wenye mamlaka. Maana mwenye mamlaka akikamata uamuzi mubaya, hata mseme hatuko kuile uamuzi ni ya mubaya na ukaisha kamatiwa. Wakubwa ya serikali wakamata désormais watu watakuwa nalala ku 19h. Bakisha kamata ile décision tukabasha ikamata na vimekuwa vile. Hata mseme wanatunyanyasa wanafanya, mutasema mimi itakuisha kuwa vile. C'est pourquoi tunahitaji kuwaombea ili Roho Mtakatifu akuwe anawaangazia sawa anakamata maamuzi, na wakati anawaangazia sawa anakamata maamuzi na madécision itatusaidia. Unahitaji kuombea nyumba yako, unahitaji kuombea jamaa yako, unahitaji kuombea entreprise kwenye unatumikia. Maana kama salama inakosa mu institution, mu entreprise kwenye unatumikia, na wewe utakosa salama. Kama maendeleo haiko kwenye entreprise, na wewe hautaendelea. Lakini kama maendeleo inafika kwenye entreprise kwenye unatumika, na wewe utaendelea na entreprise. Kama maendeleo haiko mkanisa lako, na wewe hautaendelea. Hivi mtu hawezi kuishi peke yake, na salama ya mtu na furaha ya mtu haiwezi dépendre na yeye kusema iko vizuri. Ile ni sababu ya kwanza ya kuweza kuombea. Sababu ya pili ya kuweza kuombea ni ile ambayo tulikuta ndani ya Yakobo, mahali tulisomewa sura ya somo ya pili, Yakobo sura 5 mstari wake wa 15. Yakobo sura 5 mstari wa 15, pale tulisomewa pia juu ya faida nyingine ya kuombea. 15 ilituambia hivi: na kule kuomba kwa imani utaokoa mgonjwa yule, na Bwana atamsimamisha. Kwanza kwa pale kuna sababu nyingine. Kuna sababu nyingine ya kuomba. Kuombea inasaidia wenyewe wako na shida, shida zao zipate suluhisho. Maandiko inatulazimisha kuwaombea watu wenyewe wako na shida. Mahali ambapo tumesoma hapa inazungumza, inasema kama mtu anakuwa na ugonjwa, watu wamuombee. Na kuomba kwa wenye haki kwa ajili ya mgonjwa kutamletea uponyaji na atasimama. Alafu hii ilikamata ugonjwa, lakini inaweza kuwa généralisée kwa maproblèmes zote. Tukiwaombea watu wenye wako na shida, maombi yetu itafanya kwamba watu watoke katika zile shida na magumu yao yapate suluhisho, na itakuwa kitu kizuri. Lakini tukibaki kimya kwa kutokuwaombea watu, watu watabaki ndani ya shida zao na watabaki wakiugua, ingalau Mungu ametupa mamlaka. Wakati mtu yuko ndani ya shida, wakati mwingine yeye hataweza kujichukulia shida yake. Wakati mtu anagonjwa, unasumbuka sana, hata kwa sisi ambao tunaomba sana, unashindwa kujiombea. Kwa ile wakati maombi ya wengine ndio itakutengeneza. Kwa sababu wakati ushasumbuka sana, unakuta usema basi Mungu nisaidie. Unasema tu neno ile na kulala. Hakuna mwaye tena kusema nitaikala nitaomba. Kuna na wakati mtu ataingia mweta yenyewe hawezi weza kusema na ile neno. Unabakia tu pale hivi. Wakati mtu anashikwa na mshiba imefika karibu naye, hawezi weza tena kujiombea. Masiku zile zote za kilio za kwanza kwanza zinapitaka, hawezi kumbuka tena kama na maombi ni nini. Watu wengine maombi yao ni ile itaacha unapata nguvu, lakini wewe hautaweza kwa ile wakati. Alafu tunahitaji kuwaombea wenye shida, maana mtu anapokuwa katika shida kwa ile wakati hana uwezo, lakini maombi ya wengine ni ile itamsaidia. Hivi tunahitaji kuwaombea watu ili wapate suluhisho kwa shida zao. Sababu nyingine iko tu pale pale ndani ya hii tu mstari ya 15 inasema, na Bwana, na kama amefanya dhambi atasamehewa. Kirini dhambi ninyi kwa ninyi na kuombeana mupate kuponyeshwa. Kitu kingine ambayo ni faida ya kuombea watu ni kwamba wakati tunawaombea watu, Walifanya dhambi, Mungu atawasamehe kwa makosa yao kwa sababu ya sisi. Alafu maandiko natuambia kirini dhambi ninyi kwa ninyi. Français inasemaka tuweze ku confessez-vous les uns les autres. Yaani unajiombea rehema, lakini unaombea na wengine rehema. Kwa sababu wakati mtu yuko ndani ya dhambi, hii inamweka kwenye hukumu ya Mungu na anangoya mapigo ya Mungu. Sasa wakati unamwombea mtu mwenye yuko ndani ya upungufu, unamuokoa toka hatari ya hukumu ya Mungu juu yake. Kuombea mwenye iko ndani ya hali mbaya. Sisi Wakristo hatuhitaji kufurahi kuona kwamba mtu kwa anatembea katika hali mbaya, mtu yuko anaishi katika uovu, mtu yuko anaishi katika dhambi, maana tunajua magumu ya ile hatari kwenye anaendea. Alafu kazi yetu ni kumwombea, na maandiko nasema kama alikuwa amefanya dhambi, kwa sababu ya maombi yetu Mungu atamgusa, atamponya kwa hukumu ambayo ingempiga, na itakuwa tumefanya kitu kikubwa. Hata ile neno inasemeka ndani ya Yohane ya kwanza sura 5 mstari wake wa 14. Yohane sura 5 mstari wake wa 16. Yohane ya kwanza 5:16. Mtu akiona ndugu yake ametenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atamupa uzima kwa ajili ya hao wanaotenda dhambi isiyo ya mauti. Kuna dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kuwa utaomba kwa ajili ya hii. Maandiko inasema kama unaona ndugu yako yuko katika dhambi, uombe na Mungu atamupa uzima. Mungu atamuokoa toka yeye ingekuwa hatari ya ile dhambi alishaingia ndani yake. Ni anasema unamwombea kwa dhambi isiyo ya mauti, maana kwa dhambi iliyo ya mauti hakuna kuombea. Na tunajua dhambi iliyo ya mauti ni ile yetu ya asili yenye tunazaliwa nayo na yenye inatupeleka motoni. Lakini dhambi zingine zote ambazo tunazifanya sio za mauti, lakini zinakuwa na hatari, zinaleta matatizo na mengi sana katika maisha wenyewe wanakuwa ndani yake. Sasa nasema tukiwaona watu ndani ya ile, tuwaombee, na tunapowaombea Mungu atawaponya kwa mabaya ambayo yangeweza kuwapata. Hivi unaona watu wa jamaa yako wanakuwa katika hali mbaya, wanatembea katika hali isiyompendeza Mungu, hauhitaji kubaki kimya, unahitaji kutubu kwa ajili yao na unahitaji kuwaombea ili wasipigwe mapigo ya Mungu, kwa sababu wakiteseka na kuumia kwa sababu ya mapigo ya Mungu juu yao, na wewe utateseka, na wewe utaumia, na wewe utapata matokeo ya ile. Kama mtoto yako amekuwa kiwerewere, amebeba mimba na kubebesha mimba, basi na utatulia, si na wewe unasumbuka, na wewe unahangaika, unaingia makufuri na watu, na ulikuwa unatulia, wewe haukufanya dhambi. Ndio maana sharti kuwaombea ili Mungu, ili wasiingie kwenye hatari na wajitambue pia, wageuke, watubu. Maandiko ya hii Yakobo sura 5 wenye tuko tunasoma inaendelea kwa kuonesha faida tu ya kuendelea ya kuombea kwa mstari wa 19 ikisema, ndugu zangu, kama ikiwa mtu wa kwenu amepotea mbali na kweli na mtu mwingine anamrudisha, jueni ya kuwa mwenye kumrudisha mwenye dhambi hata atoke kwa njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Tunahitaji kufanya kazi za kuweza kuwarudisha watu ambao wamepotea mbali na kweli. Ukiona ndugu yako ameenda mbali na kweli ya Mungu, ameingia katika dhambi, maandiko tunasema tunahitaji kufanya kazi za kuwarudisha wale watu, na anasema yule mwenye anafanya ile kazi ya kuwarudisha wale watu watoke katika njia ya upotevu, atakuwa ameokoa roho zao toka mauti na amefunika wingi wa dhambi zao kwa sababu ya yeye. Kuna watu wanaweza kuwa épargnés na mabaya mengi sana kwa sababu ya maombi ambao wanaombewa na watakatifu na wenyewe wangali katika hali nzuri na Mungu. Na inamshangaza Mungu sana anapoona kwamba mtu ni mwamini, mtu anaomba, ni mwombezi, iko wa kiroho, lakini hawezi kukumbuka kuombea watu wenyewe wako katika hali mbaya. Tunaposoma ndani ya Ezekiel 22 mstari wa 30, tunaona andiko hili ambalo linaonyesha kwamba inamshangaza Mungu kuona kwamba watu wanaendelea katika mabaya, lakini hakuna mtu anasimama Kwa pahali pa Mungu kwa ajili yao, ili Mungu awaponye toka dega zenye zingeweza kuwapata kwa sababu ya hali ambazo wanakuwa ndani yake. Ezekieli 22:30 nasema hivi: na nilitafuta mtu katikati yao atakayefanya ukuta na kusimama mbele yangu kwa pahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, ili nisiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anaona maovu ya nchi, anapanga kuharibu ile nchi kwa sababu ya maovu. Mbele ya haribu, anaangalia, anatafuta kama kuna mtu atasimama kuombea ule mji usiharibiwe. Anashangaa kuona kwamba hakuna mtu, naye anaharibu. Hii maandiko ndio yenyewe inatuonyeshaka vitu Mungu iko. Watu wanasema Mungu anajua yote, kwa nini hatafanya? Anajua yote, anajua na mambo, hata nimwambie nisimwambie, anajua. Mungu hatumikake hivi. Mungu anapendaka mtu aseme njoo afanye. Kama unabaki kimya, atakuwa anaona, atakuacha. Njoo mitumikio yake. Tunahitaji kutembea tena, tunamjua. Alafu kama hakuna mtu anaombea tayari, ile neno molele inakuwa ndani ya Isaya 59, 59. Isaya 59 mstari wake wa 16. Isaya 59:16 inasema hivi. Isaya 59, 59 mstari wa 16. Akaona ya kuwa hapana mtu, akashangaa ya kwamba hakuna mwenye kuombea, na mkono wake mwenyewe ulimletea wokovu na haki yake ndipo ilimsaidia. Maandiko nasema, ukianza kusoma juu, maandiko inaonyesha kwamba Mungu aliona ya kwamba machukizo yalikuwa mengi na akakusudia kuhukumu. Sasa akaona ya kuwa hapana mtu, na alipoona ya kwamba hakuna mtu, akashangaa ya kwamba hakuna mwenye kuombea. Hii yote na viko na kuko watu wenye viko kule, lakini hawawezi kuombea probleme hii. Anashangaa. Hivi tunahitaji kuombea ili mabaya ambayo yangefikia watu yasiwafikie, mabaya ambayo yangefikia jamaa zetu isifike, mabaya ambayo yangefikia kazi zetu isifike, mabaya ambayo yangefikia kanisa letu isifike. Maombi yetu inaweza kufanya kwamba mabaya, wakati mwingine watu wangekufa mjamaa yako, na sababu ya maombi yako Mungu anapitisha ile esprit de mort yenye ilikwisha wina jamaa, anaipitiza sababu kuna mtu fulani ambaye anaombea ile jamaa. Unahitaji kusimama kama muombezi wa mahali pote unapokuwa, muombezi wa nyumba yako, muombezi wa jamaa yako, muombezi wa mahali unapotumika, muombezi wa kanisa lako. Ile ni jambo la maana na linapitisha vibaya vingi sana, lakini kama hatufanye ile, mabaya yataendelea kuingia na kutatiza. Lakini pia tunahitaji kuombea ili kazi ya Mungu na injili ipate kufunguliwa milango ya kuenea, ile nayo, ili kazi ya Mungu itembee kwa urahisi, ili injili ienee. Tunahitaji pia kuomba. Ndio sababu ya mwisho kwa tulitaja hapa na hapa, tutasoma andiko fulani fulani. Kwa nini tuombee? Ili kwanza, kwa sababu salama yetu tunategemea na salama ya mahali tunapokuwa. Kwa nini tuombee? Ili watu shida zao zitatuliwe. Kwa nini tuombee? Ili Mungu asamehe wenye wangeweza kupata matatizo sababu ya dhambi zao, na ili tuokoe roho ambazo zilikuwa kwenye hatari ya mauti kwa sababu ya maombi yetu. Na sasa kwa nini tena tuombee? Tunahitaji kuombea ili kwamba watumishi wa Mungu, ili kwamba injili isonge mbele, na kwa wakati ule itakuwa ni kuwaombea watumishi wa Mungu. Waefeso sura 6 mstari wa 18 na wa 19 inasema hivi. Waefeso 6:18, kwa maombi yote na kusihi, mkiomba kwa kila wakati katika Roho, Na mkiangalia kwa neno hili na kudumu katika kuomba kwa ajili ya watakatifu wote, unahitaji kuomba kwa ajili ya watakatifu wote na kwa ajili yangu, huyu ni Paulo, nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa uhodari siri ya habari njema. Kwa sababu yake mimi ni mjumbe katika minyororo, ili niseme kwa uhodari kama inavyofaa mimi kusema. Paulo alikuwa muombaji mkubwa sana, kiwango kwamba kuna miujiza ya kiajabu ambayo ilikuwa inafanyika kupitia yeye, lakini naye anasema sasa, mnapoomba na mie mniombee. Lakini mniombee kwa nini? Anaonesha kitu cha kwanza, anasema ili nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili watumishi wa Mungu wapate maneno ya kusema. Sasa wamesimama mbele ya Bwana, ya kundi la Bwana, wanahitaji maombi ya watakatifu, ya waamini. Yaani Paulo hakutegemea maombi yake peke yake, yake haikuwa inatosha kwa kumwezesha kupata maneno ya kuambia watu. Ilibidi kuwe watu wanamwombea. Ili tunapoombea watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu inaacha wanapata maneno ya kusema wanapofungua vinywa vyao, na inakuwa kwa faida yetu. Kitu cha pili ambacho anakitaja pale, ili nihubiri kwa uhodari siri ya habari njema. Mbalimbali na kupata maneno, lakini ili mtu aweze kuhubiri kwa uhodari anahitaji maombi ya watu, ya Wakristo, ya waamini. Mtu anaweza kuwa na maneno na hataweza kuhubiri na uhodari. Sasa nasema ili nihubiri na uhodari inahitaji kuombewa. Kitu chengine anakiongeza pale, anasema ili niseme kwa uhodari kama inavyofaa mimi kusema. Donc kuna wakati mtu utashindwa kusema jinsi inavyokufaa kusema, lulimi lunataruka, chenye ungesema haiko chenye unasema, unasema cha contraire. Sasa inabidi nguvu za Mungu zenye zinatokana na maombi ya watakatifu ili wahubiri waseme yenye inawafaa kusema. Ile inatuonesha ile neno lingine ambalo linaonesha neno lingine, kwa nini tuombee watumishi wa Mungu, ni ndani ya Wakolosai 4:2. Nitaanza na Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa kwanza, nasema hivi. Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa kwanza. Kwa mwisho, ndugu zangu, mtuombee hata neno la Bwana liendelee na kutukuzwa kama inavyokuwa kwenu, tuokolewe toka watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Sababu nyingine ya kuombea wenyewe wanabeba habari njema ni ili neno la Bwana liendelee na kutukuzwa. Wahubiri wanaweza kuhubiri, lakini neno la Mungu halitaendelea kutukuzwa, halitajiéparpiller na kusambalikana. Alafu maombi yetu ni ili itafanya kwamba habari njema inayofundishwa iendelee na kusambalikana huku na kule. Ile ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ili wale wanaobeba habari njema waokolewe toka watu wasio haki, watu wabaya, maana wote hawana imani. Watu wanaobeba habari njema wanapiganishwa sana, wanakuwa na maadui wengi sana, watu na mapepo na wachawi na mashetani na nguvu na vyombo vyote vya shetani wanasimama na kuinukia na nguvu zote, watu ambao wanabeba habari njema. Alafu ile itaacha wenyewe wanabeba habari njema wabaki na wako waokolewe toka mikono ya wale watu. Ni maombi ya watakatifu, sio maombi ya wale watu tu peke yake, lakini maombi ya watu wengine wanaowaombea. Ukiona mtu anabeba huduma ya Mungu, unahitaji kuwa unamwombea. Maombi yako itaacha naokolewa toka nyavu za mwovu, toka plan mbovu ambazo Mungu anajenga juu yao. Shetani anaweza kusudia wapatwe na magonjwa, atakapokuwa magonjwa hataweza kuhudumia tena kondoo za Mungu. Shetani anaganyia. Shetani anaweza kuruhusu ushuhuda. Watumishi wengi ushuhuda zao zinaharibishiwa tu, unakuta wamemtungia tu cha habari pa kina mudétruire na kuharibisha réputation yake, watu akushina ikwali yake na hivi ndio iko yeye anamonter tu, shetani anamonter stratégie Pourvu que watu basi amini tena ule nakuwa na confiance naye na vyenye nabeba vinakosa soko. Hivi sasa wanahitaji kuombewa ili kwamba zile maplan na stratégies zote zenye zinajengwa zisiweze kupata nafasi ya kutimilizwa kwao. Wakolosai 4:2 ambako pia kunatuonesha sababu nyingine ya kuweza kuwaombea wale ambao wanabeba ujumbe wa Mungu. Wakolosai sura yake ya 4 mstari wa 2 nasema hivi: mdumu sana katika maombi, mkiangalia ndani yao pamoja na kushukuru. Sasa 3, mkituombea sisi vile vile, ili Mungu atufungulie mlango kwa neno lake, tuseme siri ya Kristu, kwa ajili yake nimefungwa, ili nionyeshe kama inavyopasa kusema. Mungu afungue mlango kwa habari njema, kwa neno lake, niweze kusema, niweze kuonyesha namna ya kusema. Ile yote ni sababu za kufanya kwamba tuweze kuwaombea wenyewe wanabeba habari njema. Wanafunzi wa kwanza walipoona vitisho vya vyenye vilikuwa juu ya wa mitume wakati wa kuanza huduma ya kutangaza habari njema, walijua siri ile na hawayaambiliwa hata na kufundishwa, na walitoa kwa kazi ile. Tunaposoma ndani ya Matendo 4:29 natuambia basi sasa, Yuli nasema waliposikia habari za vitisho vilivyokuwa juu ya Petro na Yohane, sasa maandiko marefu nasema basi sasa wakaomba, wakanyanyua mikono yao na wakaomba hivyo, wakasema basi sasa Bwana, tazama maogopesho yao, uwape watumishi wako nguvu ya kusema neno lako pasipo hoga, ukinyosha mkono wako kuponyesha. Alama na maajabu yafanyike kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Na wakati walipokwisha kuomba, pahali walipokusanyika palitikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakasema neno la Mungu pasipo hoga. Bali découvrir le secret, wakaona vitisho na wakaona giza hatari imekuwa. Na kati ya maneno ambayo waliyatumia kwa maombi yao ya pamoja, wakasema Bwana, tazama maogopesho ya wenyewe hawapendi habari njema iendelee. Wape watumishi wako nguvu ya kusema neno lako bila hoga, na kitu chingine, unyoshe mkono wako wa kuponyesha, alama na maajabu ifanyike kupitia wao wanapoiomba kwa jina lako. Ilikuwa ni watu wanaombea watumishi wa Mungu. Hivi watu wa kuombea, yani vitu vya kuombea ni vile, na watu wa kuombea tumewataja. Nini ulisema neno la kufuata la mwisho ilikuwa ni kusema sasa tunahitaji kuombea nani? Wote tulishawapata katika maandiko ambayo nimeyasoma. Tunahitaji kuwaombea kwanza watu wote. Tunahitaji kuwaombea wenye mamlaka na watawala. Tunahitaji kuombea eneo za mahali tulipo, kwa sababu salama yetu inadepend na salama ya mahali pale. Tunahitaji kuwaombea wahitaji, jinsi tulivyoona kwamba kupitia maombi yetu wahitaji watapata kusaidiwa. Tunahitaji kuwaombea wenye dhambi ili Mungu awatoe katika hali zile. Tunahitaji kuwaombea watumishi wa Mungu. Wale ni watu ambao tunapoomba hatuhitaji kutokuwaombea. Hivi kuombea ni sehemu, ni kazi yetu kubwa, na kuombea pia ni alama ya kukomaa kiroho. Mtu wakati anakomaa kiroho, kati ya alama ni kwamba anakuwa na uwezo wa kuhudumia wengine, hata ishia kwa kujihudumia peke yake. Iko namna gisi katika nyumba zetu, mtoto anapozalikana anafanyiziwa kila kitu chote, wanamlisha, wanamnawisha, wanamvalisha, wanamtandikia kitanda, kila kitu yote wanamfanyia. Anapokomaa kufika kwa miaka fulani, anaanza yeye mwenyewe kujivalisha, kujinawisha, kujikulisha, kujitandikia kitanda yake, anaanza kujifanyia ile kazi. Inaonyesha kwamba anakomaa. Anapotoka pale, anaanza pia kuwasaidia wengine, anaanza kunawisha naye wadogo yake, anaanza kuwakulisha, anaanza kuwatunza na kufanya nini, na alafu inaonyesha kwamba amekomaa. Alafu kama mtu Katika maisha yake ya kiroho hayawezaka na kuomba, anaishi tu kumombi ya wengine, iko ku niveau ya ule bébé mwenye hana capacité ya kujifanyia lolote mkiroho. Kama mtu amefika kwa hatua yenye anaweza jiombea, mimi hawezi ombea mwingine, anaweza tafakari neno la Mungu, hawezi kulishuhudia kwa mtu mwingine. Iko kwa niveau yenye amefika kwa mtoto mwenye anajikulisha, anajivika, anafanya nini. Lakini kitu ambacho Mungu anatarajia kwa sisi ni kwamba tunahitaji sasa kukomaa kwa kufika kwa kiwango ambacho tutawahudumia wengine. Na wakati mwingine, wakati mtu anapokomaa sana, anawahudumia wengine kuliko yeye mwenyewe. Anachukua nguvu na muda mwingi kwa ajili ya wengine kuliko yeye. Na ile ndio mnafanya wazazi, majamaa, unaingia na huku unasumbuka kiwango kwamba wewe utashinda njala, na watoto wanakula. Unashinda unapita pita, ushaacha chakula kunyumba nini, hautakula, wao watakula. Kwa sababu wewe unatumika sasa, unawatumikia, mais wewe unajinyima kwa sababu ya wale. Wazazi wengi wanauziaka watoto manguo kila fête, kila fête. Nyie mnauzaka kila fête. Sababu ndio mama tu peke yake. Mais baba hapana. Ndio atakumbuka sema imekuwa fête ya Noël, niuzie mtoto. Imekuwa fête, lakini yeye hatauza. Yeye atabakia na ile nguo moya, na ni yeye yuko anapigana vile vyote vikuwe. Kwa sababu amekuwa mkubwa, anapaswa kutumikia zaidi kuliko kujitumikia. Anapaswa kuservir zaidi. Na hata kwenye makazi na vyeo, wakati mtu anapanda cheo anakuwa yu, anafanyaka muda mwingi sana mkufanya vya watu na vyake hapana. Donc ile ni principe za kukomala. Lakini sasa mukadri ya vya Mungu, sa tunajitoa sana kwa wengine, sie tunajiacha, tunahudumia wengine zaidi kuliko saa unaomba, kama utaomba kwa dakika 30, unachukua tu dakika 3 kwa kuomba vyako, mais dakika zingine zote huku unabeba maproblèmes za watu. Ni ile njo alama ya kukomala. Mais Mungu sasa yeye anajiokipaka na vyako. Wakati huku unajioccuper sana na vingine, naye anajioccuper na vyako, na hauviseme. Vile njo Mungu iko. Alafu hatuhitaji kukuwa ba égoïstes, kukuwa bachoyo ba maombi, bachoyo ba huduma za Kikristu, tuna bachoyo ba zawadi zetu. Watu wengi zawadi, akishakuwa na zawadi fulani, anajivunia iko msiku kwa faida yake. Et pourtant mazawadi tunazipewa kwa faida ya watu wote. Basi tumalize kwa kusoma andiko hili la Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Ésaïe 62, 6, 7. Inasema hivi: nimeweka zamu juu ya kuta zako, e Yerusalema. Hawatanyamaza mchana mzima wala usiku mzima. Ninyi wenye kukumbusha Bwana, msiwe kimya, wala msimwache kukaa kimya mpaka asimamishe na kufanya Yerusalema kuwa sifa katika dunia. Hii ni kazi ilipewa watu ambao walihitaji kuombea mji wa Yerusalemu. Ndio anawaambia, anasema, nimeweka zamu. Kuna watu ambao wamewekwa zamu za jamaa zao, zamu za kwenye wanatumika, zamu za quartier zao. Yaani wewe njo unachukua. Sasa anasema wale zamu kazi yao ni kwamba hawatanyamaza mchana mzima wala usiku mzima. Na anasema ninyi wenye kukumbusha Bwana, msiwe kimya, kwa sababu mkinyamaza mambo itaharibika. Muendelee tu kumkumbusha, kumkumbusha. Anaendelea akasema, wala msimuache kukaa kimya. Saa mtakatala kusema, atabakia kimya. Lakini saa mtaendelea kusema Mungu hichi, Mungu kile, Mungu kile, atalazimika kutokubaki kimya. Na msiachake mpaka mtaona yote amevitimiliza. Mais kuko siku vitaishaka? Hapana. Anatatuaka hichi na chingine chinatokea. Donc ni kusema autrement dit, hakuna wakati yenye mwombezi ataweza kutulia na kubakia bila kufanya ile kazi. Nitufahamu kwamba hii ni kati ya kazi kubwa kubwa ambazo tunakuwa nazo kama waamini. Tunahitaji kuwa waombezi, tunahitaji kuwa wa intercesseur, hatuhitaji kuwa tu waombaji.
Tunahitaji kuwa waombeaji. Sasa swali kwako ni hii: unachukua au unapatia nafasi gani maombezi kwa ajili ya watu wa nyumba yako, kwa ajili ya watu wa jamaa yako, kwa ajili ya mji mahali unapoishi, kwa ajili ya entreprise yenyewe unatumika ndani yake, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wahitaji wengine wote? Eske unakuwaka na muda wa kuombea watu wengine, au maombi yako inakuishiaka tu wewe? Na kama ulikuwa umesahau hii au haukufahamu kwamba ilikuwa ya maana, Mungu anakuita kwa sasa uweze kuanza kazi ya kuombea. Ufahamu kwamba ni jukumu lako na dini yako, na ufahamu kwamba kama mambo yanaharibika kwenye jamaa lako na huko kule, damu ya vinyewe iliharibikaka kule itakuyaka kwako na atakuombaka hayo. Hivi Mungu akusaidie sana, utoke katika udhaifu, utoke katika kutokujali na kuhangaika, na usimame kwa kazi ya kuombea. Mungu atubarikie maneno yake. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba yetu uliye mbinguni kwa sababu umesema nasi kupitia maneno haya, ukituonesha kwamba kati ya kazi ambazo unazitaka kwetu ni kuombea, ni kukuwa wa intercessor. Na kweli umetuonesha kwamba inakushangaza kuona kwamba vitu vingi vinaenda mubaya mahali pengi kwa sababu hakuna mtu anasimama kwa ajili ya kuombea. Utusamee mahali tulishindwa kuchukua jukumu hili la kuombea katika nyumba na jamaa zetu, kwenye kanisa, kwenye nchi, kwenye tunatumika. Mungu utusamehe na utuwezeshe tangu sasa kila mmoja wetu kusimama na nguvu yote kwa ajili ya kujitaabisha kwa kazi ya kuombea.